Na mtazamaji wa Wispo TV, hii ni ndinga ya Diamond Platnumz kama unavyoona ndo anawasili hivyo katika jambo la mshikaji wake au jamaa yake wa muda mrefu Haji Sunday Manara katika Royal Birthday and Engagement ambayo inafanyika leo siku ya tarehe 18 hapa The Superdome Masaki. Na kama unavyoona chuma ndo hiki hapo. Kama unavyoona chuma ndo hiki, gari ya Simba la Masimba Dangote. Yes, hii ndo gari ya Simba la Masimba Dangote, na hivi ndivyo anawasili hapa The Superdome Masaki. Kama unavyoona msafara ni mkubwa, msafara wa The Super Producer. Yes. Kama unavyoona kwenye gari pale, huyo ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, na hapa ni The Superdome Masaki, na ndo anawasili hivyo katika kumbi hii kubwa kabisa hapa Masaki. Na kama unavyoona amesimamisha mtaa kwa msafara wake ambao umesheheni au unahusisha magari takribani magari matano ambayo yameongozana na Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz.
Na mtazamaji wa Wispo TV, unayoitazama ni Rolls Royce ya msanii Diamond Platnumz, na ndani tunamshuhudia hapo Diamond Platnumz akiwa amewasili hapa Superdome Masaki kwenye Royal Birthday and Engagement, shughuli kubwa kabisa ya Haji Sunday Manara leo ikiwa ni tarehe 18, siku yake ya kuzaliwa ya Haji Sunday Manara, na huyo unayemtizama ni Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Hapa barabara ni imefungwa kwa muda kusubiri msanii huyu Diamond Platnumz kushuka kwenye Rolls Royce yake. Hapa ni Superdome Masaki, na shughuli iliyopo leo ni jambo moja tu, ni Royal Birthday and Engagement Party. Nafahamu ukaribu wa Nasibu Abdul pamoja na Haji Sunday Manara wamekuwa wakishirikiana kwenye mambo tofauti tofauti. Kama unavyotizama hapo, barabara imefungwa kwa muda hapa. Msanii Diamond Platnumz asubiriwa ashuke gari, na bodyguard wake Onesimo tayari kabisa ameshawasili hapa kwenye gari. Kuna mazungumzo mawili na tatu yanayoendelea kuona namna gani msanii anaweza kushuka hapa. Unaweza kuona nyomi hiyo, waandishi wa habari wamejitokeza kwa idadi kubwa zaidi kwenye tukio hili la Royal Birthday and Engagement Party. Tukio kubwa linalokwenda kufanyika ni kuhusiana na Haji Sunday Manara kumvisha pete bidada Zailisa. Ni pete ya uchumba. Unaweza kuona mambo tayari yameshapamba moto kweli kweli, na swala linalosubiriwa ni ndoa tu. Kwa hiyo birthday party ya Haji Sunday Manara ya mwaka huu imekuwa ya kitofauti zaidi kwa sababu kuna mambo ambayo yameongezeka kwenye birthday hii. Ukiachilia mbali kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini anachokisherehekea zaidi ni yeye kutangaza au kumvisha mpenzi wake pete ya uchumba. Naona hivyo Onesimo anahangaika huku na huku kuhakikisha anaweka mambo sawa ili bosi wake aweze kupita. Naweka mambo sawa na kuambia hapa tanueni njia bwana, ili bosi aweze kushuka kwenye usafiri. Barabara imefungwa. Barabara imefungwa. Unavyoona mambo yanazidi kuendelea hapa. Onesimo anaweka vitu sawa kuhakikisha mambo yanakaa sawa, huku walinzi nao pia wanaongoza magari ili yanaweze kupita, foreni isiwe ndefu na msafara usiwe mkubwa. Mambo yanaendelea kujili hapa. Na watu ni kama wanaghafilika kidogo kwa sababu shughuli ni kama zimesimama. Shughuli zimesimama. Unaweza ukashuhudia hapo mtazamaji wa Wispo TV, jambo limekuwa kubwa na jambo limefana kweli kweli, kwa sababu Haji ana jambo dogo na ni mshikaji wake Diamond Platnumz, na wamekuwa wakisapotiana kwenye shughuli za kijamii, shughuli za kiburudani na mambo mengineyo mengi. Na hapa msanii tayari ameshawasili Diamond Platnumz, anachosubiri ni mwongozo tu kutoka kwa walinzi Wanaoweka hali shwari kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anashuka kwenye gari na kuingia ndani sasa, tayari kabisa kushuhudia zoezi la rafiki yake, brother yake Haji Sunday Manara akimvisha pete mwanadada Zailisa. Unaweza ukaona jambo vile ambavyo liko serious, sababu mahusiano haya yameanza kimzamzaa na tunakumbuka yalifuka zaidi kwenye usiku wa tuzo, na ilikuwa hapa hapa Superdome Masaki, na baadaye zile za kaka na dada zikawa zinafuata, lakini rasmi wakaona haina haja ya kuficha umma au kuficha wananchi kwamba bana Zailisa pamoja na Haji Manara ni wapenzi, na wameliweka wazi. Na tumepata nafasi ya kuzungumza na binamu wa Zailisa, kwa maana mtoto wa mjomba wake, na ametuweka wazi kuwa tayari Haji Sunday Manara ameshamaliza kulipa mahali, kwa maana zoezi linalofuata au zoezi linalosubiriwa baada ya pete ya uchumba ni ndoa tu sasa itakayofuata, na ni matamanio yao wao kuona kwamba kwa namna moja au nyingine basi inakwenda kuwa ni ndoa ambayo itawafanya wawili hawa waweze kudumu kwenye ndoa hiyo. Yes, msanii Diamond Platnumz kama unavyomshuhudia tayari ameshashuka kwenye ndinga yake Rolls Royce na tayari kabisa taratibu ameanza safari ya kuelekea ndani ya ukumbi wa Superdome. Na hapa ni Masaki, shughuli imepamba moto kweli kweli. Waandishi wa habari kama unavyowaona wanakimbizana kule na huku kuhakikisha kwamba wanalipata tukio kwa picha ambayo ni clear kabisa. Diamond Platnumz hivyo ndivyo anavyoingia. Hapo tayari Diamond Platnumz ameshaingia ndani hivyo kushuhudia zoezi ambalo linakwenda kutokea hapa leo au linakwenda kujili. Mambo ni kama hivyo, mtazamaji wa Wisport TV. Mambo yamepamba moto, vigoma huku nje vinaendelea kuanikiza na mambo yamezidi kunoga kweli kweli. Hii hakika ni Royal Birthday and Engagement Party. Tunahakikisha kwamba tunaikata kiu yako ya burudani na tupo hapa kuhakikisha unaburudika, kwa sababu jambo hili si jambo dogo, limehudhuriwa na watu mashuhuri kweli kweli. Kina Garabi walikuwepo hapa, wakina Alice Tote na wengineo wengi